Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni siku ya Jumanne tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022, juma la 21 mwaka C wa Kanisa. Ujumbe wa neno la Mungu kwa siku ya leo ni mwaliko wa maisha ya fadhila ya haki na kuachana na unafiki. Karibuni tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Mathayo sura ya 23 aya 23 hadi aya ya 26. Yesu alisema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. Viongozi vipofu, wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe, ili nje yake nayo ipate kuwa safi. Neno la Bwana. Ndugu zangu, katika Injili tunamuona Kristo akitoa onyo na karipio kali kwa Mafarisayo, waandishi na viongozi wa nyakati zake. Naye anasema, viongozi vipofu wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia. Rejea Injili ya Mathayo sura 23 aya 24. Viongozi hao walikosa sifa zifuatazo, yaani hawakuwa nuru, hawakuwa wasimamizi na watetezi wa haki, na hawakuwa tumaini pale watu walipokosa tumaini. Kristo anawalaumu kwa kuyaacha mambo ya msingi, yaani haki, huruma na imani, na kukazania yale yasiyo ya msingi. Kiongozi ni msimamizi na mtetezi wa haki katika mizania ya kweli na haki. Hivyo kuchuja mbu na kumeza ngamia kulimaanisha na kunamaanisha kwamba kutokuwa na mizania ya kweli katika kutoa haki. Si jambo la kushangaza kuona mwizi wa kuku kufungwa gerezani na wakwapuaji wa rasilimali za taifa kuendelea kula raha mtaani, licha ya kwamba wote, yaani mwizi wa kuku na mkwapuaji wa rasilimali za taifa, wana makosa. Mizania ya kweli na haki kwa mujibu wa sheria inapaswa kuchukua mkondo wake. Jambo lingine, Yesu anakemea juu ya unafiki. Katika uhalisia, unafiki ni kujifanya kuwa na kitu ambacho katika hali ya kawaida huna. Unafiki ni tabia ya kufanya mambo ili kuonekana na watu kuwa unafanya jambo fulani, kumbe katika uhalisia wa jambo hilo unafanya maigizo matupu. Yesu analikemea hili na kusema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Rejea Injili ya Mathayo sura 23 aya ya 25. Wengi kati ya Mafarisayo walithamini sifa toka kwa wanadamu kuliko kutoka kwa Mungu. Hivyo waliweza kuwapumbaza baadhi ya watu kuwa ni wema, lakini basi baadhi ya matendo yao waliyafanya kisirisiri yalikuwa ni mabaya sana, na hiki kingewakosesha ufalme wa mbinguni. Ndiyo maana wanaambiwa kwamba wanaosha kikombe nje na huku ndani kimejaa uchafu mwingi. Ndugu yangu, somo hili linatuhusu hasa sisi sote tunaopenda mambo ya dini, kuja kanisani, kutoa zaka, kwenda jumuiya, kutoa misaada kwa watoto yatima. Tunaambiwa kwamba matendo haya ya nje yaambatane na kile kilicho ndani ya mioyo yetu na kile tunachokifanya sirini. Macho ya watu yasitufanye tuishi maisha ya ndumila kuwili, tutapoteza mbingu hivi hivi. Alichowalaumu Bwana wetu Yesu Kristo Mafarisayo bado kinaendelea hadi leo. Wengi tunaogopa kutenda dhambi mbele ya macho ya watu, lakini tukiwa wenyewe tunatenda matendo ya ajabu.
Pia tujifunze umuhimu wa jumuiya. Jumuiya ina mchango mkubwa sana kutufinyanga ili tusidumbukie kwenye dhambi. Uwepo wao basi hutufanya tuendane na maadili fulani. Kila mmoja athamini mchango unaopatikana kwa kuishi maisha ya jumuiya. Zaidi ni kutambua kwamba Mungu anaona kila mahali na kila kitu. Hivyo tusibakie kwenye kuogopa macho ya wanadamu zaidi kuliko ya Mungu. Wengi tunatenda dhambi zaidi kwa sababu tunaogopa macho ya watu kuliko ya Mungu. Hivyo tuache kujitafutia umaarufu machoni pa watu. Kama ni kusaidia, tusaidie sehemu zote na sio tu kwenda pale ambapo tutajipatia umaarufu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frater Revocatus Moses Mahenge wa Jimbo Katoliki la Geita, ninayesoma mwaka wa kwanza masomo ya teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu la Tabora. Mungu atubariki sote.